Ruhusa yako naomba kutoa hoja kwa baraza lako kupokea, kujadili na mwisho liweze kuidhinisha shabaha ya malengo yaliyomo katika makadirio ya mapato na matumizi ya kazi za kawaida na maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema, uwezo na nguvu za kutekeleza yale yote tuliyojipangia katika kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya na kushiriki katika kikao hichi muhimu kinachojadili bajeti ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya viongozi na wafanyakazi wote wa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, napenda kuchukua nafasi hii adhimu kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania kwa kuzingatia misingi ya utawala bora pamoja na kusimamia na kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee kabisa naomba kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa letu na kuimarisha huduma za kijamii na kiuchumi. Namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu, afya njema, hekima na busara na ampe wepesi katika uongozi wake na kuendeleza azma ya kuwaletea maendeleo makubwa wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nachukua fursa hii kumpongeza Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2020 hadi 2025 katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais. Pia Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah kwa kusimamia na kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 katika kutekeleza majukumu yake kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa mashirikiano mema kwa kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kufanikisha majukumu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru wewe pamoja na Mheshimiwa Spika na wenyeviti wa baraza na wenyeviti na wajumbe wa kamati na wajumbe wa baraza lako tukufu na watendaji wa Baraza la Wawakilishi wote kwa kuendelea kushirikiana nasi katika kutekeleza vyema majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, shukurani za pekee ziende kwa kamati yetu ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa inayoongozwa na mwenyekiti makini Mheshimiwa Machano Othman Saidi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mfenesini, kwa miongozo yao wanayoendelea kutupatia katika kutekeleza majukumu yetu. Na baada ya shukurani hizo sasa naomba uniruhusu kuwasilisha muhtasari wa hotuba ya bajeti ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kama ifuatavyo. Utekelezaji wa kifedha kwa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Mapato na matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 574,100,000 ambazo zinatokana na ada ya uhifadhi na ada ya ukaguzi wa mazingira. Kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024, jumla ya shilingi milioni 433,100,000 zilipangwa kukusanywa, ambapo hadi kufikia Machi 2024 jumla ya shilingi milioni 367,240,000 sawa na asilimia 85 zimekusanywa. Kiambatanisho nambari 1 kinahusika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa matumizi ya kawaida kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ilipangiwa jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 570 laki 7 95 na 183 katika utekelezaji wa majukumu yake. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 4 shilingi bilioni 4 milioni 531 laki 7 na 50 zilitengwa kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 4 na 39,045 183 zilitengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo na ruzuku ni shilingi milioni 200. Hadi kufikia Machi 2024, jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 804 laki 2 na 30 201 sawa na asilimia 68 zilipatikana kwa kazi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 4 milioni 131 laki 9 na 6 472 sawa na asilimia 91 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 1 milioni 672 laki 2 laki 3 23 729 sawa na asilimia 41 ni kwa matumizi mengineyo na shilingi milioni 102 laki 6 na 50 ni kwa ajili ya matumizi ya ruzuku. Kiambatanisho nambari 2 kinahusika. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo ni shilingi bilioni 4 milioni 301 laki 1 na 10 188, ambapo shilingi bilioni 2 930 kutoka SMZ na shilingi bilioni 1 371 laki 1 na 10 188 ni kutoka kwa washirika wa maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024, jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 466 laki 4 81 625 sawa na asilimia 34 zilipatikana, ambapo shilingi milioni 973 na 72 elfu 327 sawa na asilimia 33 ni kutoka SMZ na shilingi milioni 493 409 298 sawa na asilimia 30 ni kutoka kwa washirika wa maendeleo. Kiambatanisho nambari 3 kinahusika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2023-2024 Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais ilijiwekea malengo mbalimbali na ilipata mafanikio na changamoto kama inavyoainishwa katika kitabu cha hotuba hii katika ukurasa nambari 4 hadi nambari 7. Utekelezaji halisi wa miradi ya Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kuanzia Julai 2023 hadi Machi 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi kupitia idara na taasisi zake ilitekeleza miradi mitano, ambapo miradi minne kupitia idara ya mazingira na mradi mmoja ni kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi hiyo ni kama ilivyoainishwa kwenye hotuba hii katika ukurasa nambari 8 hadi nambari 10. Utekelezaji wa bajeti kwa mafungu ya Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa utekelezaji wa shughuli za mafungu ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2023-2024, Wizara ilifanikiwa kutekeleza majukumu yake kupitia mafungu makuu manne ambayo ni fungu B04, Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, fungu C04, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, fungu C05, Tume ya Ukimwi, na fungu B01, Ofisi Kuu kama ifuatavyo. Fungu B04, Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili linatekeleza programu kuu mbili ambazo ni usimamizi wa mazingira na utumishi na uendeshaji. Utekelezaji halisi umebainishwa katika ukurasa nambari 10 hadi 13 kwenye ripoti hii ya hotuba, kwenye ripoti kamili ya hotuba hii. Aidha, utekelezaji wa kifedha ni kama unavyoonekana katika kiambatanisho cha pili B. Fungu C04, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mheshimiwa Spika, fungu hili linatekeleza programu kuu mbili ambazo ni udhibiti wa dawa za kulevya na utawala na rasilimali watu. Utekelezaji halisi umebainishwa katika ukurasa nambari 13 hadi wa 15 kwenye ripoti kamili ya hotuba hii. Aidha, utekelezaji wa kifedha ukurasa nambari 19 kwenye ripoti kamili ya hotuba hii. Aidha, utekelezaji wa kifedha ni kama inavyojionyesha katika kiambatanisho cha pili A. Fungu B01, Afisi Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili linatekeleza programu kuu nne. Programu ya usimamizi wa mazingira na uratibu wa mabadiliko ya tabia nchi, programu ya watu wenye ulemavu, programu ya uendeshaji na uratibu wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais na programu ya uratibu wa shughuli za makamu wa kwanza wa rais. Utekelezaji halisi umebainishwa katika ukurasa nambari 19 hadi ukurasa wa 27 kwenye ripoti kamili ya hotuba hii. Aidha, utekelezaji wa kifedha ni kama inavyojionyesha katika kiambatanisho nambari 2A. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nielezee mwelekeo wa bajeti kwa mafungu ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais ina jumla ya mafungu ya kibajeti manne ambayo ni B01 fungu la ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, B04 fungu la mamlaka ya usimamizi wa mazingira ZEMA, fungu la C04 fungu la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na fungu la C05 fungu la tume ya ukimwi. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mafungu haya kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ofisi imejiwekea vipaumbele vifuatavyo. Moja, kuendeleza utekelezaji wa programu ya kuirithisha Zanzibar ya kijani, yani Green Legacy Program. Pili, kutayarisha mpango wa kitaifa wa mazingira, yani Environmental Master Plan. Tatu, kufanya utafiti katika eneo la dawa za kulevya pamoja na watu wenye ulemavu.
Nne, kujenga kituo cha tiba na marekebisho ya tabia Pemba. Na tano ni kuendelea kuimarisha ushirikiano baina ya Serikali ya Muungano wa Tanzania na sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maelezo yafuatayo yanatoa mwelekeo wa bajeti kwa mafungu ya ofisi kama ifuatavyo. Fungu B04, Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais inakusanya mapato kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira. Kwa mwaka wa fedha 2024/2025, ofisi inakadiriwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 619,947,000 ambazo zinatokana na ada ya uhifadhi na ada ya ukaguzi wa mazingira ili kuchangia mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili B04 04 linasimamia programu kuu mbili ambazo ni programu ya usimamizi wa mazingira na programu ya utumishi na uendeshaji. Kwa mwaka wa fedha 2024/2025, ofisi kupitia programu hizi imejipangia kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya kimazingira, kuhakikisha kuwa kuna usimamizi endelevu wa maeneo ya kimazingira pamoja na miradi yote ya kiuchumi na kimaendeleo ili kuzuia uchafuzi na uharibifu wa mazingira, kuendeleza elimu ya mazingira kwa jamii, kusimamia shughuli za uendeshaji wa ofisi pamoja na kuwa na watumishi ambao wanatekeleza majukumu yao kwa uweledi na ufanisi. Aidha, naliomba baraza lako tukufu kuliidhinishia fungu hili kiasi cha fedha kama inavyoonekana katika ukurasa nambari 29 wa hotuba yangu hii. Fungu hili linasimamia programu kuu ambazo ni fungu la C04, Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili linasimamia programu kuu mbili ambazo ni programu kuu ya udhibiti wa dawa za kulevya na programu ya utawala na rasilimali watu. Kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025, ofisi kupitia programu hizi imejipangia kudhibiti na kuendeleza mapambano juu ya usafirishaji, usambazaji na utumiaji wa dawa za kulevya, kuendesha programu za upataji nafuu, kuendeleza ujenzi na uendeshaji wa kituo cha tiba na marekebisho ya tabia Kidimni na kuanza ujenzi mpya wa kituo cha tiba na marekebisho ya tabia Pemba. Mamlaka itafanya zoezi la kuteketeza kisheria dawa za kulevya zilizohifadhiwa, kufuatilia na kutaifisha mali zinazotokana na uhalifu wa dawa za kulevya, pamoja na zoezi la kuwapatia wananchi elimu juu ya athari za dawa za kulevya kupitia makundi mbalimbali ya vijana, asasi za kiraia na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi itatayarisha na kuweka miongozo, yaani manual, itakayotumika katika utekelezaji wa majukumu yake, kujenga uelewa kwa sera ya udhibiti wa dawa za kulevya ya mwaka 2023, sheria nambari 8 ya mwaka 2021 ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na athari zake. Vile vile ofisi itaimarisha mahusiano na taasisi nyingine za kitaifa, kikanda na kimataifa kwa kushiriki vikao mbalimbali vya kupambana na dawa za kulevya. Vile vile ofisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itawajengea uwezo watendaji wake kwa kuwapatia mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi pamoja na vitendea kazi ili kuenda sambamba na kasi ya mapambano ya dhidi ya dawa za kulevya na uhalifu unaofanana nao. Aidha, naliomba lako tukufu kuidhinishia fungu hili kiasi cha fedha kama inavyoonekana katika ukurasa nambari 31 wa hotuba yangu hii. Fungu C05 Tume ya Ukimwi. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili linasimamia programu kuu mbili ambazo ni programu ya kuratibu mwitiko wa taifa wa ukimwi na programu ya utumishi na uendeshaji. Ofisi kupitia programu hii imejipangia kutekeleza jukumu lake la msingi la kuratibu na kusimamia mwitiko wa taifa dhidi ya ukimwi kwa kuweka miongozo ya kitaifa na mikakati ya kudhibiti maambukizi mapya ya VVU katika jamii. Aidha, ofisi itahakikisha kuwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa inazingatia makundi ya vijana, wanawake na makundi maalum ambayo ndiyo yanayoambukizwa zaidi. Ofisi itatanua wigo wa programu za mawasiliano na mabadiliko ya tabia kwa kuweka mkazo kwenye kundi la vijana, kuhamasisha ushiriki sekta zote katika mapambano dhidi ya ukimwi kuanzia ngazi ya taifa hadi mamlaka za mikoa na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi itaandaa mpango maalum wa rasilimali fedha endelevu utakao shirikisha sekta zote kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi. Itafanya mapitio ya sera ya sheria ya ukimwi pamoja na kuandaa mkakati wa kupunguza maambukizi mapya ya VVU kwa vijana wenye umri wa balehe. Aidha, kuifikisha miongozo iliyoandaliwa na uzingatiaji wa masuala ya ukimwi, sehemu za kazi kwa wadau ili kuimarisha mwitiko wa taifa wa ukimwi kuelekea kumaliza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Vile ofisi itaufanyia mapitio mfumo wa ufuatiliaji na tathmini uende sambamba na miongozo iliyopo na mabadiliko ya miundo katika ngazi ya mikoa na wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi itaendelea kuimarisha uwezo wa wafanyakazi wake ili kuongeza ufanisi wa kazi kwa kuendelea kugharamia mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi ili kuongeza ujuzi na umahiri kwa watendaji wake. Mheshimiwa Spika, naliomba baraza lako tukufu kuliidhinishia fungu hili kiasi cha fedha kama inavyoonyesha katika ukurasa nambari 32 wa hotuba yangu hii. Fungu B01 Ofisi Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu hili lina programu kuu nne ambazo ni programu ya usimamizi wa mazingira na uratibu wa mabadiliko ya tabia nchi, programu ya watu wenye ulemavu, programu ya uratibu wa shughuli za makamu wa kwanza wa rais na programu ya uendeshaji na uratibu wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Programu ya usimamizi wa mazingira na uratibu wa mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi kupitia programu hii imejipangia kutayarisha mpango wa kitaifa wa mazingira, yani Environmental Master Plan, kuongeza uelewa kwa jamii juu ya uhifadhi wa mazingira kupitia mikutano, vipindi vya television na radio, kuadhimisha siku ya mazingira duniani, kutayarisha kanuni na miongozo ya kimazingira, kutambua na kujua hali halisi ya mabwawa na michirizi ya maji katika maeneo mbalimbali ya Pemba. Kwa upande wa shughuli za maendeleo, programu imejipangia kujenga ukuta katika eneo la Kisiwa Panza Pemba na kutekeleza miradi ya kuimarisha uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za pwani ya Zanzibar na kushajihisha uhifadhi wa mazingira kupitia programu ya kuirithisha Zanzibar ya kijani. Mheshimiwa Naibu Spika, programu kuu ya watu wenye ulemavu. Ofisi kupitia programu hii imejipangia kujenga juu ya sheria nambari 8 ya mwaka 2022 ya watu wenye ulemavu, kuimarisha ukusanyaji wa takwimu za watu wenye ulemavu, kutoa visaidizi, kukuza uwezeshaji na ujumuishwaji kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi itaendelea kukondoisha masuala ya watu wenye ulemavu na kukuza wigo wa ushiriki wa wizara na taasisi pamoja na taasisi moja kwa moja na kuhakikisha kuwa zinaweka misingi ya kuwajali watu wenye ulemavu katika utekelezaji wa majukumu yao ya msingi katika maeneo ya elimu, afya, ajira, miundombinu, uwezeshaji, habari na mawasiliano. Aidha, ofisi itaimarisha mahusiano na taasisi nyingine za kitaifa, kikanda na kimataifa kwa kushiriki vikao mbalimbali ili kulinda na kusimamia haki za watu wenye ulemavu na kuendeleza mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watu wenye ulemavu Zanzibar. Programu kuu ya uratibu wa shughuli za Makamu wa Kwanza wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii inahusu ofisi ya faragha ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba huduma za Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais zinasimamiwa na kutolewa ofisini na nyumbani kwake, kuratibu vikao vya mabalozi na wageni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano na mashirikiano, kufanya matengenezo madogo madogo ya makazi ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Unguja na Pemba, pamoja na kuratibu ziara za ndani na nje ya nchi. Aidha, kwa upande wa kazi za maendeleo, ofisi ya faragha itasimamia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais. Programu kuu ya uendeshaji na uratibu wa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, programu hii inahusisha uratibu wa mipango, sera na utafiti, usimamizi wa rasilimali watu na uendeshaji wa ofisi na uratibu wa shughuli za ofisi kuu Pemba. Programu ndogo ya uratibu wa mipango, sera na utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi itaendelea kuratibu mapitio ya sera ya mazingira ya mwaka 2013, sera ya VVU na ukimwi ya mwaka 2012, sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2018, sheria na kanuni mbalimbali za ofisi ili kuendana na mabadiliko ya sasa katika maeneo hayo. Aidha, ofisi itaendelea kuratibu na kufanya tafiti pamoja na ufuatiliaji wa tathmini kwa shughuli za kawaida na miradi ya maendeleo, ukusanyaji wa takwimu mbalimbali zinazozalishwa pamoja na kuratibu mashirikiano ya kisekta baina ya wadau wa ndani na nje ya nchi. Programu ndogo ya utumishi na uendeshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi kupitia programu hii imejipangia kutatua changamoto ya uhaba wa eneo la kufanyia kazi kwa kujenga nyumba katika eneo la nje ya jengo lake, kufanya matengenezo madogo madogo na marekebisho mbalimbali ya miundombinu ya jengo kwa kurekebisha mfumo wa umeme, kuimarisha mfumo wa kamera za ulinzi na usalama yani CCTV, kuhakikisha upatikanaji wa vyombo vya usafiri, kuimarisha huduma za teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na kutoa huduma za intaneti na mifumo ya kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma za utawala na uendeshaji zitaendelea kutolewa ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira bora ya kufanyia kazi, upatikanaji wa vitendea kazi, vifaa vya kuandikia, samani, vifaa vya usafi, maji, mafuta, umeme, vyombo vya usafiri na matengenezo yake, mawasiliano ya simu, uratibu wa safari za kikazi. Vile vile ofisi itahakikisha kuwa stahiki za watumishi zinaendelea kupatikana kwa wafanyakazi na wafanyakazi wataendelezwa kwa kuwajengea uwezo wa kuwapatia fursa na mafunzo mbalimbali. Programu ndogo ya uratibu shughuli za ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Pemba. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi kupitia programu hii imejipangia kuratibu shughuli zinazofanywa na idara na taasisi za ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Pemba, kuratibu ziara za viongozi na watendaji wa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais na wageni wengine watakaofika kisiwani Pemba kwa shughuli mbalimbali,
Aidha, katika uimarishaji na utendaji wa kazi, ofisi itaendelea kuwapatia watumishi wake mafunzo mbalimbali pamoja na kutoa huduma za utawala na uendeshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi itaendelea kusimamia miradi inayotekelezwa kisiwani Pemba na kusimamia matengenezo ya kazi ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Micheweni. Aidha, naliomba baraza lako tukufu kuliidhinishia fungu hili kiasi cha fedha kama inavyoonekana katika ukurasa nambari 36 wa hotuba yangu hii. Shukran. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutoa maelezo hayo, natumia fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kuwasilisha hotuba hii mbele ya baraza lako tukufu. Naomba nimshukuru kwa dhati Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, ndugu yangu Dr. Omari Dadi Shajak, pamoja na wakuu wa taasisi za idara zote za Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kwa namna ambayo wanavyonisaidia kwa karibu sana katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, kwa upekee ninawashukuru watumishi na watendaji wote wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Unguja na Pemba kwa ushirikiano wanaonipatia katika kutekeleza majukumu haya ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru sana wahusika wote waliochangia kufanikisha utendaji wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Michango, maelekezo na ushauri wao umesaidia sana kuongeza kasi ya utendaji. Miongoni mwa wahusika hao naomba niwataje. Kwanza ni Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Waziri Mkuu Tanzania, Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC, Tume ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH, ZAEA, UNDP, UNEP, GEF, GCF, UNOC, UK Border Force, British Kingdom, UNFPA, UNICEF, Global Fund, PAF, UNAIDS, Through Mobile Network na Climate Action Network Tanzania. Pia nazishukuru taasisi zote zisizo za kiserikali zinazofanya kazi na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Ninawashukuru sana viongozi wa dini katika kutusaidia kujenga imani za waumini katika kupambana na dawa za kulevya na maambukizo ya ukimwi, uhifadhi wa mazingira pamoja na kuwajali watu wenye ulemavu. Aidha, natoa shukurani za pekee kwa wananchi wote wa Zanzibar kwa kutusaidia katika Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais katika kupambana na kutupa taarifa mbalimbali zinazotuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Tunawaomba waendelee kutupatia taarifa, nasi tunawaahidi kwamba tutazifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee navishukuru sana vyombo vya habari vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na binafsi kwa kuiunganisha vizuri sana ofisi yetu na jamii. Michango yao imesaidia sana katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niikumbushe jamii juu ya suala la upandaji na utunzaji wa miti na kwamba jitihada za pamoja zinahitajika ili kuirejesha Zanzibar katika hali ya kijani kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma, hasa ikizingatiwa kwamba upandaji na utunzaji wa miti ni fursa azimu ambayo tukiitumia vyema inaweza kutunufaisha kwa kuirejesha uoto wa asili uliopotea pamoja na manufaa yanayotokana na biashara ya kaboni.
Aidha, niendelee kusisitiza kwa jamii kuondoa muhali kwa kuwafichua wahalifu wa dawa za kulevya ili kusaidia katika mapambano dhidi ya uingizaji, usambazaji na matumizi ya dawa za kulevya. Vile vile naomba kutoa wito kwa jamii kuendeleza mashirikiano ya pamoja juu ya vita hii pamoja na kuwalinda watoto wetu na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na udhalilishaji. Sote tushirikiane kujenga jamii iliyo bora yenye maadili na silka ya Kizanzibari na Kiafrika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nitumie fursa hii kuziomba sekta zote zilizoguswa katika sheria ya watu wenye ulemavu inayotutaka sote kuzingatia masuala ya watu wenye ulemavu katika utekelezaji wa mipango yetu ili kulinda haki zao kama zilivyobainishwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, mikataba ya kikanda na kimataifa, na ni katika kutimiza wajibu wetu ili kujenga jamii bora inayoheshimu haki za kila mtu. Aidha, naomba kusisitiza kuwa ukimwi bado upo na maambukizi yake bado ni makubwa baina ya makundi maalum ambayo uwezekano wake wa kuchanganyika na makundi mengine ni mkubwa, hali ambayo inaweza kupelekea kuturudisha tulikotoka. Tuhakikishe kwamba sote tunajikinga na maambukizo mapya ya ukimwi na tunawakinga walio karibu na sisi. Tunatoa huduma stahiki kwa walioathirika, tunaondosha unyanyapaa na tunazingatia usawa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa wajumbe wa baraza lako tukufu waichangie hotuba hii, watushauri ipasavyo na hatimaye waidhinishie Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 19,057,370,840 ili kutekeleza kazi za kawaida na kazi za maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa mchanganuo uliotolewa. Aidha, Mheshimiwa Spika, naliomba baraza lako tukufu liikubalie Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ichangie kwenye mfuko wa serikali jumla ya shilingi milioni 619,947 zitakazokusanywa kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa, hoja imekubaliwa. Sasa naomba nimwite mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi ya viongozi wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Wadi Abbas, kwa niaba ya mwenyekiti.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, huyo alikuwa ni